Haleluya. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa vipindi ambavyo tunaendelea navyo mahali hapa kanisa letu la Earthquake International Church, na huu ni mwisho wa mwaka 2024 kuelekea mwaka 2025. Nami ninatamani nikupe mambo machache. Najua kila mtu kwa namna yake yako mambo alikutana nayo kwenye mwaka 2024, lakini anatamani kwenda kwenye mwaka mwingine mpya ambao tafsiri ya akili ya kila mmoja ingetamani akakutana na mambo mapya yatakayoleta faraja kwenye akili, kwenye mwili na kwenye maisha yake ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Maisha ya mwanadamu yanaishi kwenye mikono ya Mungu, lakini adui shetani alipopewa mamlaka chini ya jua, kuna mambo mengi aliyaharibu, akayavuruga, akaweka mipaka maeneo ambayo hayastahili kuingilia, akaleta magonjwa, akaleta madhaifu, akaleta uharibifu mwingi kwenye maisha ya watu, yakatengeneza maumivu, yakatengeneza machozi, yakatengeneza anguko, yakatengeneza kufeli, yakatengeneza chuki, yakatengeneza umasikini, yakatengeneza shida, dhiki na mambo mengi yanayofanana na hayo. Nami ninaamini kila mmoja wao angetamani kuona Mungu anafanya kitu kipya mwaka unaokuja ambao bado siku chache tukaingie kwenye ule mwaka mwingine. Sasa machache tu ambayo nataka nizungumze na wewe, hasa kwa wale wa Kristo na ambao sio wa Kristo, lakini wangetamani kutembea kwenye hizi kodi namba za Kikristo, maana zinaweza kuwasaidia. Ninajua kama ilivyo ufalme wa Mungu ndivyo ilivyo na ufalme wa kuzimu unavyotafuta kufanya makusudi yake katikati ya mikono ya watu. Haleluya! Ufalme wa kuzimu tabia yake ni kuharibu maono, ni kuharibu ndoto, ni kuharibu mipango. Ndio maana Biblia inasema shetani alikuja ili kuua na kuchinja, maana yake aumize kabisa. Lakini Yesu alikuja kisha tuwe nao tele. Alikuja alileta uzima, kisha tuwe nao tele. Sasa tunaporudi kwenye suala la mikataba au miunganiko au mifumo, haleluya. Mara nyingi wanadamu wengi wanaishi kwenye mifumo ya dunia. Mifumo ya dunia iko kwenye mikono ya shetani. Kumbuka wakati Yesu anakuja duniani, wakati akiwa amekaa na wanafunzi wake, kwenye kile kitabu cha tano cha Mathayo, aliwafundisha maneno haya ya kwamba salini hivi, mjifunze kusali hivi. Nami ninasema na mtu hapa, kuna watu wengine ni Wakristo lakini hawajui kusali au kuomba. Kuna watu wengine wanaamini Kristo, Mungu katika Kristo, lakini hawaamini hawajui kuomba wala kusali. Watu wengine pia hawaamini maombi wala hawaamini kusali, lakini wanaamini Mungu katika Kristo. Bwana asifiwe. Watu wengine wanaamini Mungu katika Kristo, lakini hawataki kuomba wala hawataki kusali. Jamani, haleluya! Ushindi wa watu wasioamini hirizi, ushindi wa watu wasioamini waganga wa kienyeji, ushindi wa watu wasioamini uchawi ni maombi na kusali. Bwana asifiwe. Ni maombi na kusali. Na kama kuna mtu anaamini Kristo katika Mungu halafu hasali, ni mshauri atafute hirizi avae. Haleluya! Maana hana Mungu huyo. Lakini mtu anapotaka kutembea pamoja na Mungu analazimika kujifunza kuomba, tena sio kuomba na kufunga pia, halafu na kusali. Lazima usali. Madhara mengi ambayo adui anayaachilia kwenye maisha ya watu, sababu kubwa ni hii, kwa sababu hauingii.
Kanisani haufanyi vitu vinavyofikirika kukubeba kwenye mambo yako, yaani mambo yako unafanya wewe kama wewe. Sikiliza, mwanadamu una nguvu kidogo, huwezi kushindana na shetani. Miaka yako yote akiamua kukuprobe usiendelee, huwezi kuendelea. Lakini mtu ambaye anaweza kumwambia shetani achia mtu apite ni Mungu katika Kristo, kwa jina la Yesu. Kwa kitu gani ambacho nataka niseme? Huu ni mwisho wa mwaka, tunakwenda kwenye mwaka mwingine. Matarajio ya kila mmoja, anatarajia kuona neema mpya, anatarajia kuona wingu jipya, anatarajia kuona baraka mpya, anatarajia kuona uvuvio mpya kwenye mwaka ujao. Swali langu ni hili: mwaka unaokuja unaishi kwenye mikono yako, unaishi kwenye kinywa chako, unaishi kwenye imani yako, unaishi kwenye miguu yako, unaishi kwenye akili yako. Kwa hiyo wewe ndiwe unaweza ukaufanya mwaka ujao ukawa una furaha kwako, au bado ukaendelea na mabaya na zaidi ya yale yaliyokuwepo mwaka huu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni wewe unaweza ukaufanya mwaka ukawa mbaya kabisa, ni wewe kama hautajishughulisha na huyu Mungu anayeweza akaiandika ramani yako upya, maana ramani ya huu mwaka haijakulipa, ndio maana umetaabika. Ramani ya mwaka 2024 haijakubeba, ndio maana machozi yalikuwa mengi kuliko furaha. Ramani ya mwaka 2024 haijakufurahisha, na ndio maana uliendelea kuzeeka na bado kijana. Sikiliza, ilibebwa na makusudi ya shetani ili apate kukuangamiza, yapate kukupoteza kwenye makusudi uliyokusudia. Na mimi ninaamini unaelewa ninachosema. Ulitarajia kufika unakotaka kwenda. Oh, haleluya! Ulitarajia kufika unakotaka kwenda, lakini haujaanza. Ulipojaribu kuanza tu safari, uliishia hapo hapo ulipotaka kuanza, na safari ikafia hapo. Kwa hiyo ni kitu gani kinaendelea katika ulimwengu wa roho? Yako mamlaka yanayoishi kwa mamlaka ya kimikataba. Iko mikataba imewekwa, ziko falme zimepewa mamlaka ya nikamate nini niachie nini kwa mikataba gani? Kwa hiyo wewe ambaye unakaa katika dunia unaishi kienyeji, unataka Mungu wa mbinguni akusaidie, halafu hautaki kutii kwenye mipango anayoiweka mbele za macho yako. Unataka Mungu akuite wewe ni mwana ili akupiganie kwenye mabalaa na mashida yaliyo mbele yako, halafu sio mtu wa kupenda ibada, halafu sio mtu wa kupenda maombi, halafu sio mtu wa kumtolea Mungu zaka, halafu sio mtu wa kupenda kumtumikia Mungu. Na kuambia huo ni uchawi wa maisha yako namba moja. Labda usiwe dini ya Kikristo, labda uwe dini nyingine tofauti ya Wakristo, lakini kama ni Mkristo na umekwisha kuishi kwenye tabu ya mwaka huu na tabu hiyo imekuwa maumivu kwako, nisikilize, unazo hatua za kufanya. Jambo la kwanza, lazima uingie kanisani, ujifunze kupigana vita vizuri vya imani kwa maombi na kwa kufunga na kwa kumtolea Bwana sadaka na kwa kumtolea Bwana shukurani na kwa kumtolea Bwana zaka na dhabihu na kufanya mambo mengine ambayo wengine wanafanya kwa uaminifu. Haleluya! Ujitengenezee uhaki wa kudai chochote mbele zake Mungu aliye hai. Wenye haki wangu wataishi kwa imani. Mungu anawajua, na hao wenye haki Mungu amekusudia kuwasaidia. Lakini kitu kingine ambacho natakiwa kufanya, kwa sababu mwaka huu umechorwa mabaya kwenye maisha yako, na aliyechora ni shetani, sio wewe. Kwa hiyo unaweza kulazimika wewe katika Mungu ukauchore huu mwaka sawasawa na unavyotaka. Moja, Yesu aliwafundisha wanafunzi akasema, mnatakiwa msali hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, halafu mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Maana yake kabla ya mapenzi ya Mungu hajatimizwa, maana yake riziki haiwezi ikakuja.
Kuna namna lazima uyatafute mapenzi ya Mungu kwanza, na mapenzi ya Mungu kabla hayajaja, lazima ufalme wa Mungu uanze kuja kwanza. Ufalme wa Mungu utakapokuja utakufanya uyatimize mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Utakapoyatimiza mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, una haki ya kusema riziki yetu itujilie. Unajua kuna wakati unaelewa lakini hauelewi. Mwanzo wa maisha yako ni Mungu aliye hai. Yeye ndiye anaweza kafanya maisha yako yakawa usiku au yakawa mchana. Yeye ndiye anaweza akakuta unalia halafu akakufanya ucheke, maana huyu anayekufanya ulia ana nguvu kidogo kuliko Mungu. Mungu ana nguvu nyingi, lakini maisha yako unayoyaishi hayajatengeneza ushirika na huyu Mungu tunayemtumikia. Kuna wakati ni unafikiri una akili nyingi, kumbe umekwama mahali. Unisikilize, Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya 4, wakati Mungu anazungumza na Yeremia juu ya ufalme wa giza na juu ya ufalme wa Mungu, anamwambia Yeremia, kabla hujazaliwa nilikuona, lakini kabla hujatunga kwenye tumbo la mama yako nilikuona, na kabla hujazaliwa nilikutakasa. Alipofikisha miaka 12, Biblia inasema Mungu akamwambia, nenda ukawe nabii wa mataifa. Akapewa mambo kama manne. Jambo la kwanza ukavunje, jambo la pili ukabomoe, jambo la tatu ukaharibu, na jambo la nne nenda ukateketeze. Maana ziko falme zinazoishi katika ufalme wa giza, zinazoleta shida kwenye maisha ya Waebrania, zinazoleta shida kwenye maisha ya Watanzania, zinazoleta shida kwenye maisha ya dunia. Kwa hiyo ninakutuma Yeremia, miaka yako 12 sio sababu, lakini nimewekeza kitu ndani yako ambacho kinaweza kikayaleta mabadiliko yasiyo ya kawaida juu ya maisha ya watu wakao katika dunia. Lakini jambo la kwanza, nenda ukaangusha hizo ufalme. Unisikilize, unataka maisha yako yakae sawasawa, lazima uhangaike na falme zinazodili na maisha yako. Na ndio maana aliambia salini hivi, ufalme wa Mungu uje. Na kama ufalme wa Mungu haujatuama kwenye familia, uwe una uhakika mateso yanaweza yakaendelea. Maana anayezichora ramani mbaya ni shetani, lakini anayechora ramani zilizo bora ni wewe na Mungu aliye hai. Ukipenda kwa jina la Yesu, lazima hizo siku zilizosalia ujisajili kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, uungane na wapambanaji, makamanda wa kiimani, wakufundishe namna ya kuyachora mambo upya tena, maana siku zilizosalia ni chache. Ukichelewa ukaingia kwenye ule mwaka hauchori tena, maana tayari ufalme wa giza utakuwa umechora tayari. Utalazimika kuishi kwenye hilo gereza, utalazimika kuishi kwenye hicho kifungo, na hata atakayotoka kutoa hapo ni mikataba ulioweka na ufalme wa kuzimu. Ulikubali mwenyewe kuweka naye mikataba, ulikubali mwenyewe ya kuchorea ramani. Kwa hiyo Mungu hawezi kuingilia kati kama wewe umependa. Kuna mtu ataishi analia miaka inaisha, kuna mtu atateseka mwaka unaisha, asijue ya kwamba kuna kitu yeye alikuwa sababu. Huu ndio mwisho wa mwaka ishe, na ndio natakiwa uelewe. Umsogelee Mungu kwa kiwango cha ajabu. Tafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni yeye maadamu yu karibu. Wakati tunapoisogelea mwaka mpya, kuna watu wamezidi kuendelea kulewa zaidi, wasijue kuna mambo wanatakiwa watengeneze. Unisikilize, usije ukasahau kitu cha muhimu. Kwenye kinywa chako kuna mauti na baraka. Unaweza shirikiana pamoja na Bwana ukazipanda baraka juu ya maisha yako, yakang'olewa yaliyo mabaya yote, vikapandwa vilivyo vyema, vikanena yaliyo mema juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Ewe mtu wa Mungu, nasema na wewe uliye kijana wa kike na kijana wa kiume, inawezekana hunijui, lakini nakusemesha wewe kwa ajili ya maisha yako ya mwaka mzima. Siku 366 sio chache, ni mingi. Unaweza ukalia mpaka ukazeeka, haijalishi na miaka michache. Kuna namna lazima ufikiri vyema tena, kuna namna lazima uwaze vyema tena. Sikia ewe mwana wa Mungu, hakuna mahali unaweza ukawa imara kama unapoingia kanisani. Hakuna mahali unaweza ukawa imara kama unavyomwamini Yesu. Hakuna mahali unaweza ukawa imara kama unavyojimimina mbele za mfalme Yesu, Bwana wa mabwana. Ninakushauri kwa jina la Yesu, tafuta namna kundi Namba ziko kwenye mikono ya Mungu, kodi namba za baraka zako ziko kwenye mikono ya Mungu. Ujiachilie mwenyewe, ungana na wapiganaji wa imani, watakuelekeza ya kupasayo kutenda, kama alivyoambiwa Kornelio, aliambia nenda kwa Petero atakwambia kupasayo. Kama alivyoambiwa Paulo, akaambia nenda kwa watumishi wangu watakwenda kukwambia ya kupasayo. Kuna watu wana kodi namba zako, kuna watu wamebebelea kodi namba zako, na kuna wakati nawe unawaona wa kawaida, kwa sababu shetani amepiga upofu macho yako, pole. Lakini mida iliyobaki hii michache, imeungana na washujaa wapambanaji wanaweza wakazifuta ramani za mashetani, wakaandika ramani nyingine pia juu ya maisha yako. Najua utafika wakati utacheka ukijua, utafika wakati utashinda kama umeelewa, utafika wakati utafanikiwa sawasawa utakavyoelewa hapa. Ninakushauri kwa jina la Yesu. Wachawi wamejipanga kuandika ramani nyingine, waganga wamejipanga kukukoroga, kukufuruga, na wewe umenyamaza kimya tu, unatamani kuisubiri tarehe 1. Unisikilize, ungechelewa kuisubiri tarehe 1, ungeishi kuiandaa tarehe 1 kabla haijaja, ili itakapokuwa imekuja ije na ushindi wako. Nisikilize, wana wa Israeli mapigo yote na mateso yote, lakini siku ambayo Bwana alinena bado pigo moja, ndipo wakati ulipotangazwa mwaka mpya na majira mapya juu ya maisha yao, na ndipo ulipotangazwa habari ya mwaka wa kwanza na mwezi wa kwanza na tarehe ya miezi kwao ilianza kuhesabika. Hicho kipindi kulikotabiriwa kuachiliwa, ndipo palipotangaza mwezi wa kwanza na miezi ya kwanza. Unapotangaza mwaka mpya, maana yake lazima Mungu ameingilia kati juu ya miaka iliyoliwa na nondo na tunutu na madumadu, na ndio tarehe zako za kwanza za kuhesabiwa. Nasema na wewe kijana wa kike na wa kiume, unaweza ukashangilia tarehe 1 ya mwaka mpya, lakini ukaishia siku 3 ukafa. Unaweza ukashangilia mwaka mpya, lakini utakapoingia kwenye ule mwaka magonjwa yakakukamata mwaka mzima uliolijua. Kwa hiyo kwa namna ya kiroho, mwaka mpya ulio na mambo mapya, ulio na mambo mapya, uliobebelea furaha ya maisha yako, huo ndio mwaka ambao wewe unatakiwa ushangilie. Kuna watu wanamaliza kushangilia wanakufa, manake kwa tafsiri ya kiimani, huo sio mwaka mpya, huo sio mwaka ulio na mambo mapya, ila ni mwaka ulio na mambo mabaya juu ya maisha yako. Tuko hapa kanisa la Yesu Earthquake International Church Dodoma, Tanzania, tunalihubiri neno la Bwana na Injili na kuendelea kuwafungua watu. Tunakuombea kwa jina la Yesu Kristo, ukawe na mwaka ulio bora, ukawe na mwaka ulioinuliwa, ukawe na mwaka uliobarikiwa, mabaya yote yakakuachilia, ramani zilizoharibiwa zikuachilie, tuzifume ramani nyingine mpya juu ya maisha yako, na Mungu akapigana upande wako, kijana wa kike na wa kiume. Natangaza baraka na neema juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nuru ya Bwana ikuangazie kwa jina la Yesu. Nenda ukaone mafanikio juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kila mwenye pumzi aseme amen.